Kimaro mbona anakuwa mzembe? Sasa nimemwambia kwamba akae sebuleni hapa msubiri kakake. Sasa ameenda wapi na yeye? Maana nimeangalia huko jikoni nikazana labda pia anaangalia chakula hayupo. Haya, nimeangalia huko chumbani, chumba cha wageni hayupo. Sebuleni namkosa. Sasa huyu naye anakuwa mjinga huyu. Maana kakake anaweza karudi muda wowote hapa, atake hata maongezi na yeye. Afu akimkosa hapa itakuwaje? Si atazidi kukasirika. Eh? Na wewe mjui kakake vizuri sijui, kwa sababu hajashinda naye muda mrefu sana tangia amekuwa mtu mzima. Yaani si hata simuelewi. Sina kwa si ana akili gani? Tangia nimeondoka Kishomodo muda ule enzi zile, sijui amebadilika kisaikolojia, sijui ana magonjwa ya akili huyu. Maana sasa wewe mtu nimekwambia kaa sebleni, eh? Subiri kakaako atakuja. Nakuja sebleni hayupo. Hivi vituko vingine vya kitotototo hivi. Haya, acha nimwachie huko msala wake kwa na kakake, mimi hayanihusu.
Da, sasa haya mambo ya kichawi haya. Sasa sijui hata nitafikia wapi jamani mwisho wangu. Maana yani naanza hata kuogopa saizi yani. Sasa mpaka naanza kuingia kwenye masuala ya kugusa damu yangu, wadogo zangu. Hivi saizi mganga sio atanipa sharti gani baada ya muda mfupi huu ambao utapita. Maana hapa nawaza hii imekaa tu mwaka mmoja hapa haikuwa na masharti. Ghafla tu baada ya mwaka nimeanza masharti. Sasa nikianza kuendelea huko mbele, sio hata itakuwaje jamani. Na huyu Kimaro sijui uko kuzimu tayari kashafika. Maana pale ameniambia alivyomuitaita pale na nini akasema damu ameleta mwenyewe damu yake hapa ni Kimaro, tayari nimeshampeleka kuzimu. Sasa sijui Kimaro atakuwa kashafika kuzimu. Hiyo nao nivuruga ubongo hapa. Hata sielewi, sijui huko sasa hivi anafanya nini. Sijui ndo kashakufa. Sasa yani juu hata siamini kwamba nimemtoa mdogo wangu kafara kwa ajili eti mimi niendelee kuwa tajiri. Japokuwa ndio kanichiti sawa, ndio kalala na mke wangu, lakini sasa yani unajua kumtoa damu yako kafara na kwenyewe inahitaji moyo. Sema yani chochote nilichokifanya jamani, saizi naumia, moyo wangu unaniuma. Sawa ndio na maintain utajiri wangu, lakini afu hii ni siri yangu mimi tu, hamna mtu yote anayejua. Yani sijui siku ikija kujulikana itakuwaje, hata sielewi. Ukiwa bado mimi siamini kwamba eti kweli bado niko huku.
Wetin be this? Wetin be this?
Hivi jamani, hamna hata mtu huko duniani kweli anayenihangaikia kweli? Oh, kaka Masawe kweli ndo ameamua kabisa kuniacha huko kuzimu kabisa kabisa, maana tata tayari nishaelewa kwamba mimi niko kuzimu. Na hii ni kwa sababu ya kosa langu kwamba alivyoniona niko na mke wake pale, aenda kwa mganga sijui kamwambia kwamba nilete huko kuzimu ndo adhabu yangu. Yaani hata sielewi Masawe kwa kweli, hivi kweli ndo yaani kumkuta tu na mke wake kwa kweli ndo kachukia kiasi hiki mpaka ananileta kuzimu.
Jesus, Jesus, Jesus.
Kweli kweli nimeamini kwamba hata ningebaki pale pale nyumbani kwake labda angeniwekea hata sumu au angenikata hata na panga au anichome hata kisu nife. Kwa kweli hii ni hatari. Japokuwa ndio najiona bado niko hai, lakini sijui sasa itakuwaje. Sasa nikishinda huko kwa mfano kama wiki mbili hivi, si nitaendelea, nitajikuta sasa nakufa ukweli.
God have mercy upon us.
Sasa kaka Masawe na yeye basi ili jambo na yeye alitafakari basi anionee hata huruma jamani.
Jamani, mbona kimya? Eh? Tangia Masawe aondoke na mdogo wake Kimaro aende naye mjini mpaka leo hawajanipigia simu, ni siku ya tatu. Jamani, na hapa jana yenyewe nimempigia Kimaro simu naona haipokelewi, afu kuna muda tena ikawa haipatikani. Sasa sielewi huyo Masawe imekuwaje kwaje mdogo wake? Eh? Hajaniambia kwamba mdogo wake wamefika vizuri mjini, wamefika salama, eh? Wamefika kimya kimya, eh? Tangia juzi, eh? Jana nzima, eh? Na leo tena. Afu Masawe sasa ujinga wake ni kwamba nampigia simu nimuulizie mdogo wake anaendeleaje, na yeye pia hapokei simu zangu. Sasa hapo ndo nazidi kuchanganyikiwa. Kwa nini Masawe hapokei simu, Kimaro hapatikani? Afu sasa hivi moyo wangu hauna raha. Yaani nina wasiwasi kama kuna tukio limetokea baya. Afu hilo tukio na wasiwasi na mwanangu kitinda mimba Kimaro. Yaani hapa na wasiwasi na Kimaro, sijui nini kimemkuta mwanangu jamani. Mungu nilindie mwanangu mimi. Yaani sijui hata sielewi mpaka sasa hivi sasa. Bwana sielewi sijui mume wangu kaenda wapi? Masawe na yeye, yani Masawe na yeye bwana, yani akikasirikaga mambo yake. Yani mimi hata simuelewagi mume wangu yani. Yani mume wangu Masawe ana hasira kali. Yaani mpaka sasa hivi hajarudi. Sasa sielewi. Aya, na mdogo wake huko Kimaro sijui kaenda wapi na yeye. Yaani hapa ndani nimeshachanganyikiwa jamani, mapenzi mimi yameshanivuruga, mapenzi yameshanitofyola ubongo, yani hata sielewi. Kiherehere changu na mimi cha kurudisha. Si bora ningekaa kimya tu nisimwambie Kimaro kama mimi ndo manka. Angeendelea kujua tu mimi ni Esther basi ishi hapo. Hata hivyo alikuwa tayari ashakausha. Mimi kiherehere changu na mimi kujianza kujitambulisha tambulisha kujifanya mimi Msamaria mwema au mapenzi ya zamani huko. Mbona sasa? Mimi kakasirika mpaka saizi hajarudi.
Yani sielewi hata imekuwaje. Haya, na huyu Kimaro naye kaondoka hapa ghafla ghafla, hata sielewi imekuwaje, hata kuaga hajaaga. Yani vituko vituko vya ajabu jamani.
Laiti Masawe angejua nini kinachofuata mbele yake baada ya hii shughuli nzima, yani nadhani kwamba yani angesha hata airisha ya mambo ya kichawi chawi na mambo ya kutumia mamizimu kwenye masuala yake ya kutafuta utajiri. Maana sasa hivi kinachofuata ni mzazi wake, mamake mzazi, na hivi hana baba, amebakia mama tu. Sasa je, mategemea kwamba hiyo sharti ataliweza? Na akilishindwa tunachukua yeye sasa roho yake. Sasa hivi ameweza kumtoa mdogo wake, na ninajua mdogo wake kamtoa kwa sababu ya hasira, kwa sababu kamchiti. Maana hata hapa ilipo yenyewe namwangalia kwenye gari lake pale anapata stress kweli kweli, kwa nini kamtoa mdogo wake? Anajutia kweli kweli kumtoa mdogo wake, maana damu nzito kuliko maji bwana. Sasa hivi tunataka kumpa sharti sasa zito zaidi. Tunampa la mama, maana sasa hivi tunaona kabisa utajiri wake ushamtosheleza, asha enjoy vya kutosha, tuchukue roho tupite nayo hivi. Sasa sijui atafanyaje. Hilo sasa jukumu lake yeye, atajua yeye sasa, maana ameavagaa na ameatimba kweli kweli. Haya, acha nirudi nyumbani, niende sasa nikaangalie sijui situation gani nitaikuta nyumbani, maana mke wangu na yeye sijui nitamkuta katika hali gani. Kimaro na yeye najua simkuti. Yani sasa nimeyatengeneza mazingira magumu sasa hivi hata ya kujitetea kwa mke wangu, sijui hata namwambiaje mke wangu jamani. Namwambia sijui Kimaro, sijui Kimaro ameamua kukimbia kijijini kurudi, Alafu hapa nilipo nimeona miss call za mama, mama kanipigia kama miss call sasa zinafika 10. Hata kupokea nashindwa sana, mueleza nini mama sasa hizi? Kwamba Kimaro niko naye. Akijaribu kumpigia mke wangu naye akimwambia hayupo. Yani nimetengeneza mazingira magumu kweli kweli, yani sijui hata kwa nini nimeamua maamuzi haya. Si mganga ningemwambia kwamba simtoi, sijui angenijibuje na yeye hata ningeangalia basi hata option ya kwamba yeye angeniambia nini kwanza mganga. Yani nimekurupuka kweli kuamua mdogo wangu kumtoa kafara yani haraka haraka. Maana sasa nyumbani naenda kuelezea nini kwa mke wangu? Mama nikipokea simu namjibu nini? Sijui hata cha kufanya sasa hivi. Hebu kwanza nifike nyumbani nione sina naanzia wapi.
Sasa kwa hali hii ilivyo na hivi ambavyo Masawe hapokee simu zangu, sawa, haina shida. Mimi kesho natia safari, natia mguu Dar es Salaam, naenda kumwangalia mwanangu. Siwezi kumwachia kitinda mimba wangu aende Dar es Salaam alafu atokomee huko. Bahati nzuri kwa Masawe napafahamu vizuri, namfahamu fika na mke wake nafahamu vizuri kabisa, Na napafahamu kwake, maana mara ya kwanza najua kabisa alikuwa na mke mwingine, sasa hizi sijui nilisikia alioa tena, afu tena kaoa kimya kimya mke wa pili. Lakini okay fine, hayanihusu masuala ya kuachana na mke wake ambaye alimuoa mara ya kwanza ambaye mimi namfahamu, hayo hayanihusu. Sasa hivi ameoa mke mwingine huyo, sijui ni nani, hata kumtambulisha nyumbani hajasema, hamna chochote alichokisema. Yani Masawe na mambo ya ajabu sana, yani vitu vya ajabu ajabu kweli kweli yani. Lakini sio kesi. Kesho naenda Dar es Salaam, siwezi nikaacha situation iwe hivi. Naenda kwa ajili ya mwanangu wa mwisho Kimaro. Nampenda mwanangu Kimaro, siwezi kumwachia situation ya design hii. Lazima niende nikaangalia nini shida. Mume wangu karibu. Jamani, pole. Maana naona umechoka sana. Pole sana, nikakuandalia maji uoge. Lakini yani nikwambia nataka nikuombe radhi. Naomba unisamehe sana mume wangu, haikuwa kusudio langu mimi kukuchiti. Unajua Kimaro alikuwa tu ameniseduce na ile kwa sababu alikuwa amenifananisha na yule mpenzi wake wa zamani anasema Manka. Sasa ndo akanani akaniseduce tu. Sasa sijui ametumia uchawi, maana yule mdogo wako naye sijui uko vijijini, watu wa vijijini sijui imekuwaje. Lakini basi alivyoniseduce mimi nilijikuta tu ghafla tumeshaingia chumbani na ndio ile situation iliyotukuta pale. Lakini mimi naomba tu mume wangu unisamehe, aishe, tuendelee na maisha yetu kama kawaida please.
Mke wangu hata usijali tena, maana hapa nilipo nimerudi sina hasira, nimerudi tu niko sawa. Lakini pia kwa kuhusiana na hilo jambo la kuhusiana na wewe kunikosea, mimi nimeshakusamehe tu, yaishe, tuendelee tu na maisha yetu kama kawaida. Kwa sasa nitataka tu nipumzike kidogo, ila kwa sababu ni jioni ishakuwa, nitapumzika ni tupate chakula tu vizuri. Kesho asubuhi tunaendelea na kazi kama kawaida. Kwa hiyo usijali tu, hayo mambo yameshapita kwa sasa. Wewe tu jua tu mimi nimeshakusamehe na mambo mengine tu yaendelee kama kawaida. Sijui mama amekupigia simu kukuulizia kuhusiana na nani situation yoyote labda inayoendelea, maana mimi amenipigia simu miss call nyingi hapa sijapokea, nilikuwa busy kidogo. Vipi wewe hajakupigia simu? Maana sijajua, na simu yako haunayo hapo. Labda yuko huko chumbani, hebu angalia miss call za mama pia.
Asante sana mume wangu kunisamehe, nashukuru sana jamani. Mungu ni mwema. Maana nilikuwa na wasiwasi hapa, nilikuwa nataka hata kuchanganyikiwa. Au mume wangu ukirudi jamani, sijui hata itakuwaje. Nashukuru sana kwa kunisamehe. Lakini mama hajanipigia simu, sijaona miss call yake kabisa. Na kama amekupigia, kwani usimpigie ukajua situation ni nini? Maana wewe sijua labda maybe na yeye ana matatizo huko kijijini, eh? Alafu kitu kingine nilikuwa nataka nikwambie, Kimaro kwa kweli nilimwambia kae hapa sebuleni na kusubiria kuombe msamaha, lakini ghafla nilipofika sebuleni sijachukua hata dakika 5 simuoni. Sijasikia mlango kufunguliwa kutoka nje, sijasikia mtu kutembea humu ndani labda anaondoka, hajaniaga, hajaniambia chochote. Ghafla, yani katika mazingira ya kutatanisha, nimeshangaa tu mtu hayupo. Sasa nikajiuliza maswali. Amechukua dakika ngapi kuondoka humu ndani na kufungua mlango? Maana mlango ukifungua hapo nje kuna geti na linatoa kelele. Sijamsikia. Sasa ndo nilikuwa nataka nikuulize wewe, vipi kwani ameenda kijijini kakwambia?
Yaani mimi kipurumundo mbinjuko kibaba mbwinyo, siku nikirudi duniani kwa mara nyingine, kwa kweli wakiniambia hata mwanamke huyu hapa mbele yangu, chukua we mkeo, sitaki kusikia mwanamke tena. Yaani sitaki kusikia mwanamke tena tena. Na sasa hivi nikirudi sitaki kwa cha kusikia tu kuishi mjini. Narudi moja kwa moja Kishomondo, naanza kulima. Sitaki tena masuala ya kukaa hapo mjini. Mjini kwa kweli kuna mashetani watupu. Kwanza ameanza shetani wa kwanza ni Masawe, na shetani wengine wote wanaofuata hapo mjini. Kwa kweli hapana, sitakaa mjini. Wanawake wa mjini kwanza mwanamke akishaenda mjini tayari anakuwa ibilisi. Si ni kama tu huyo tayari manka. Shakuwa shetani na mapembe kabisa. Yaani hii alivyokuja kunigeuka, yani makosa yote naonekana ni mimi ndo mshenzi. Wakati wote tulikubaliana. Lakini anyway, tuachane na hayo. Yaani hapa nilipo nasubiri tu mtu msamaria mwema atakatokea huko duniani anirudishe tu kwenye hii dunia ya ukweli. Alafu nende zangu Kishumundu, sitaki kabisa tena mazoea na watu.
Sasa leo nimeamua nisafiri kimya kimya, hata simtaarifu mtu yoyote. Wao wamejifanya wajanja, hawataki kupokea simu zangu na hawataki kupiga simu. Kuangalia hata nina situation gani na nini, kwa nini na wasiwasi. Moyo wangu hauna raha siku nzima ya jana. Leo mpaka saizi asubuhi hapa nilipo, yani sina raha. Kwanza usiku nimeota ndoto mbaya mbaya kuhusu Kimaro. Yani ndo kabisa sina raha. Na hivi nikifika naanza kwanza na situation kwanza ya Kimaro. Nitafute Kimaro ana shida gani, nijue nini kimemkumba mwanangu. Alafu nikimalizana na Kimaro, na nikirudi nikiona Kimaro sielewi situation yote wamemfanyia ubaya, narudi namfuata mzee wangu mmoja hivi kijijini. Huyo mzee anajua kuagua huyo. Mzee huyo ni hatari. Atanielezea vizuri situation ya Kimaro. Aidha Kimaro amekufa au nini, ataniambia situation nzima. Maana hapa nipo ni, yani bora hata ningeanzia kwa huyo mzee sijui, lakini sema basi sio kesi. Acha niende tu kwanza nifike, alafu nijue situation nzima ya Kimaro, alafu ndo nirudi zangu. Maana huyo Masawe mshenzi tu.
Namwona mama Masawe akiwa kwenye basi akielekea mjini. He, yani na hivi mizimu tayari ishamchagua yeye ndo anayefuata sasa hivi kwa ajili ya utajiri wa Masawe. Sasa sijui hata itakuwaje. Maana mwana anaenda mjini na hivi anapambana sana ili ajue Kimaro yuko wapi. Light angejua Kimaro yuko kuzimu zamani na hawezi kurudi. Yani hata asingejihangaisha kuelekea zake mjini. Lakini sio shida, acha aende akamtafute. Na yeye zamu yake inakuja. Ataelekea huko huko wakakutana na mwenzie Kimaro. Nadhani labda wakifika huko atapeana faraja vizuri. Lakini haina tabu. Wacha afike. Na nasikia anaongelea kuhusu mzee. Huyo mzee sijui ni nani huyo. Huyo mzee kweli anaweza kawa ananizidi nguvu mimi? Maana anaongelea kuhusu mzee, sijui mzee wake huko huko, mzee mzito mzito, sijui ana nguvu za kuagua yuko huko huko Kishumundu. Ya, wazee wa Kishumundu wataweza, si wazee wa Bagamoyo. Achana naye, acha apambane, acha afike mjini, tutajua mbivu na mbichi.
Namshukuru Mungu jamani, ni siku nyingine tena tumeanza vizuri. Jamani, hata siamini nimesamehewa jamani. Kuchiti ni balaa.
Wetin be this?
Mume wangu kanisamee, naendelea na yeye kwenye maisha haya mazuri.
Wetin be this?
Afadhali jamani, maisha haya. Yaani Kimaro ilibakia kidogo tu aniondolea asali kwenye mkono wangu. Jamani, sio hata ingekuwaje maisha yangu. Maana nilimaliza chuo, ajira zenyewe ngumu, na ghafla nikabahatika kuolewa na mtu mwenye pesa. Alafu eti ghafla tu eti kimtu cha kijijini huko eti kiniletee mapenzi yake vijijini huko, eti tayari ni fall in love, ni fall in love hiyo kwio. Yaani ghafla kidogo tu ningepoteza kila kitu kwenye maisha yangu. Afadhali hata tumeshasameheana na Masawe wangu aka, tunaendelea zetu na maisha yetu. Sasa ishakuwa mchana, Masawe yuko kazi yake kazini, mie aka naendelea zangu kupumzika hapa nyumbani, naendelea kula zangu bata. Afadhali jamani. Mbona si kuna mtu anagonga huko mlangoni? Nini tena? Mama Masawe, mbona ghafla? Mbona unanifahamu? Mimi sikufahamu.
Kwani wewe ndio mke wake wa pili Masawe? Maana Masawe mke wake walishaachana na nilisikia tuko kijijini na hakunipa taarifa kama ameoa mke mwingine. Kwa hiyo mke mwingine ndiyo wewe?
Wetin be this? Wetin be this?
Na umenifahamuje kama mimi ndiye mama yake Masawe? Maana sijatoa taarifa yoyote kama nakuja. Umenijuaje? Lakini nikikuangalia sura yako sio ngeni. Hujawahi kuishi Kishumundu wewe kweli? Mbona ni kama uliwahi kuishi Kishumundu ila ni muda mrefu sana, maana sasa hivi muda umepita na umekuwa mtu mzima. Lakini yote katika yote, Kimaro yuko wapi? Maana ndicho kilichonileta hapa Dar es Salaam. Na sitalala hapa ndani, nitaenda kulala guest. Yaani bora tu niseme mapema, hata kama mtakasirika mkasirike. Na naomba tu ujitambulishe tu nikufahamu kwanza ili maisha mengine yaendelee. Lakini sura yako sio ngeni ninavyosema. Haya. Mbona kama vizaizai vinataka vipandane juu kwa juu yake? Jamani. Ili balaa tena. Mama, karibu uketi. Maana najua safari uliotoka ni mbali pia. Karibu uketi. Mimi jina langu naitwa Esther. Najua tu mtakuwa mnanifananisha. Lakini karibu uketi. Kuhusiana na mume wako, amini mume wangu anakuja. Mme wetu, sorry mama, mme wangu anakuja, Masawe anakuja, ameenda kazini. Na nani, Kimaro alikuwepo, lakini sasa ghafla ameondoka hapa ndani, na mimi mwenyewe mama, yani hapa nimechanganyikiwa, sijui kimetokea nini, maana amini mume wangu haniambii vizuri vitu vinavyoeleweka kwamba Kimaro imekuwaje. Yani mimi mwenyewe na mashaka hapa, labda uje ongee naye yeye.